Hatimaye kocha Fadlu Davids amepewa usajili aliyokuwa anautaka. Hatimaye klabu ya Simba Sport wamempata ambaye amewasumbua kwa muda mrefu. Leo nipo na taarifa kubwa tatu za usajili, lakini kubwa zaidi ni sajili ya mchezaji kutoka katika klabu ya Singida Black Stars. Hapa na Jonathan Sowah. Kwa nini Sowah amejiunga na klabu ya Simba Sport na ameachana na ofa ambayo alikuwa amewekewa mezani na klabu ya Young African? Hizi ndio sababu za msingi ambazo zimewafanya klabu ya Simba kumpata Jonathan Sowah. Cha kwanza, uhakika wa namba katika kikosi cha Young African kulikuwa ni mfinyu, lakini maslahi ambayo klabu ya Simba ameyaweka mbele ya Jonathan Sowah ni makubwa zaidi ya yale ambayo Young African waliyaweka. Lakini kuna kwenye mechi ile ya fainali kati ya Young African na Singida Black Stars kuna kitu ambacho alikifanya Jonathan Sowah na kikafanya viongozi wa klabu ya Young African kuona si mchezaji sahihi wa wao kumsign. Sasa Simba Sport wamempata Jonathan Sowah. Niambie kwenye comment hapo, unahisi Jonathan Sowah anakwenda kufanya kitu gani ndani ya Simba Sport? Anakwenda kuwa msaada mkubwa au ndo yale yale? Lakini kingine kikubwa zaidi ni kwamba Sowah anakuja kuchukua nafasi ya either Lionel Ateba au Steve Desse Mukwala, kwa sababu wachezaji hao wote wawili kuna possibility kubwa ya wao wote kuondoka au mmoja kubaki, lakini ofa zimekwisha pokelewa. Kaizer Chiefs wametuma ofa kwa Mukwala, lakini kuna timu kutoka katika taifa la Ivory Coast, hapo tunazungumzia Stade Abidjan, wao wametuma taifa kwa Lionel Ateba Mbida. Hizi ofa zote Simba Sport wanazijadili sasa, na hapo unaweza ukaniambia kwenye comment unahisi kati ya Ateba au unapenda kati ya Ateba au huyo Steve Desse Mukwala, nani aondoke? Na taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezaji Kibu Dennis Prosper ambaye yupo nje na amekwisha fanya mazungumzo na klabu ya Navi Share United ya kule Marekani, na kinachosubiriwa tu ni kuona ni kwa jinsi gani anaondoka ndani ya klabu ya Simba Sport. Na unahisi Simba Sport watakuwa wamempoteza Kibu Dennis, kuna hasara gani ambao wanakwenda kuipata au kuna ugumu gani wanakwenda kupitia? Niambie kwenye comment wa shabiki wa Simba Sport, na lakini usisahau kusubscribe shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sport. Na swala lingine ambalo tunalizungumza hapa ni swala la uongozi wa klabu ya Simba Sport. Mashabiki wa Simba tumekuwa tukilalamika, tumekuwa tukijaribu kushawishi viongozi wa juu kuweza kujiuzulu ili mabadiliko yaweze kutokea. Sasa leo nataka nione msimamo wa klabu ya Simba Sport kwa hususan kwa upande wa mashabiki. Ambaye ana reason nzuri anaweza kuniandikia kwenye comment hapo na kusema yeye shabiki wa Simba kutokea wapi, lakini atuambie kwa nini viongozi hawahitaji au hawataki kujihuzuru wala kuwajibishwa. Je, uongozi ndio chachu au sababu ya Simba Sport kushindwa kupata mafanikio ndani ya miaka 4? Niambie kwenye comment hapo. Na swala lingine kubwa ambalo tunalizungumza hapa ni kuhusiana na mabeki ambaye wanajiunga na klabu ya Simba Sport. Inonga Baka anahusishwa sana kujiunga na klabu ya Simba Sport, lakini tunazo taarifa kuhusiana pia na Mohamed Zimbwe Junior ambaye hadi sasa hajasaini mkataba na klabu ya Simba Sport, lakini pia hajasaini mkataba na klabu nyingine yoyote ile. Hizo zilikuwa taarifa feki na ndio maana bado yupo ndani ya klabu ya Simba. Tunasubiriwa ni mazungumzo ya mwisho na tuone kitu gani kitakwenda kutokea. Usisahau kusubscribe. Asante sana.